Starting from tomorrow.
Na familia moja kutoka kijiji cha Chemororoch katika kaunti ya Uasin Gishu inaomba msaada kutoka kwa umma ili kumpata mmoja wao ambaye alitoweka miaka 41 iliyopita. Kulingana na taarifa ya familia hiyo, Christine Jepketer alitoweka akiwa mwenye umri wa miaka 24 baada ya kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na afisa wa polisi kwa jina Silas Wachira. Kama anavyotuarifu Winfrey Owino, Jepketer alionekana mwisho Januari mwaka 1982.
Ni nyuso zilizojaa wasiwasi. Hii ni familia ya Christine Jepketer, mwanadada aliyetoweka baada ya kuzuru familia yake katika eneo bunge la Soy, kaunti ya Uasin Gishu. Alionekana mwisho mwaka 1982. Alikuwa na miaka 24 na mwajiriwa wa kampuni ya Milling mjini Eldoret.
Akaja nyumbani na furaha, akatuletea sukari. Kila boma yetu alipata sukari kilo kilo kilo, mpaka baba yake wakati alikuwa iko akamnunulia nguo, akaambia msichana wangu umeenda sana, kumbe umepata mchumba.
Alipowazuru wazazi kijijini wakati huo, alikuwa na mtoto wa kiume wa miaka 2. Akawaambia ndugu zake kuwa alipatana na mume ambaye ni afisa wa polisi kwa jina Silas Wachira.
Siku hiyo ilikuwa simu ichakuja, niliandikia barua nikaambia enda ambia shemeji nitakuja Jumapili.
Miaka 41 baadaye, familia hii bado ina matumaini ya kumuona mmoja wao tena. Nduguye mkubwa anatusimulia masaibu aliyoyapitia kujaribu kumpata dada yao. Wakati mmoja walipata taarifa kuwa Jepketer alikuwa anaishi katika eneo la Kacheliba, Pokot Magharibi. Juhudi zao zikaambulia patupu. Mwongo mmoja baadaye, ndugu mmoja akafunga safari kuelekea eneo la Kilgoris, kaunti ya Narok, kumtafuta dadake. Hii ni baada ya kuarifiwa kuwa alikuwa anauza ndizi sokoni. Alipofika, aliambiwa kwamba afisa Wachira tayari alikuwa amehamishwa kazi na kupelekwa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kufika kwa police station hapo, tukapata polisi wenye wako hapo, akatuambia huyo mwenye alikuwa anatoka Kacheliba na ako na bibi Mnandi mweusi mfupi. Nikaambia ni huyo, anaitwa Silas Wachira. Akaniambia ana mwezi mmoja kupigwa transfer hapa.
Baada ya juhudi zao kutofua dafu, wazazi waliamua kufanya matambiko, lakini wengine wakakataa. Kwa sasa wazazi wote wawili wameaga dunia, lakini waliobaki hawajakata tamaa.
Sikulikuwako kama mtu akifariki unasikia wanachinyoa nywele, yani wasahau huyo mtu. Sasa tukakataa.
Nilikuwa rika yake, sababu tunashindania na yeye mwaka moja. Yeye anazaliwa mwaka wa 58, mimi nazaliwa mwaka wa 59.
Hata baada ya kusambaza habari za kifo cha wazazi kwenye redio, Jepketer hajawahi kuonekana wala kusema na yeyote katika familia yao.
Kuna mtu alimchukia, tungali tunamtamani sana, kwa sababu hata watoto wangu wote hawajui, hata ile mwingine alikuwa mkubwa, alikuwa ajui yeye.
Wote walikufa, tujaona hata tunasemanga tu sijui yeye ako mzima ama alikufa.
Swali wanalojiuliza familia hii ni je, Christine Jepketer yuko hai? Na kama yupo hai, ako wapi? Winfrey Owino, KTN News.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Humphrey ama Winfrey Owino, tunatamatisha taarifa zetu za KTN leo jioni hii na kushukuru sana kwa kujumuika nasi tangia mwanzo. Kesho pia ni siku ikiwa ni Jumatano, tutakuwa naye dada Zubeida Koome na kutakia jioni njema. Jina langu ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Damian Evans, na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri.